Gilly Bonny Online TV.
Hapa Dar es Salaam tukaanza maisha. Baada ya mwezi mmoja nikapata ujauzito wa mtoto wa kwanza. Tukakaa miaka miwili mitatu tena tukapata wa pili. Tukakaa tena mitatu tena tukapata wa tatu. Tukakaa tena mitatu tena tukapata wa nne. Hapo ilikuwa ni 2005. 2005 bwana huyu akatoka, wakati huo tunakaa wapi? Temboni. Tulipokaa Temboni, bwana akasema kwamba turudi nyumbani, maisha yametushinda. Mimi akaniambia kwamba nitangulie kwenda nyumbani. Wakati huo mtoto wa nne ana siku 28. Akaniambia nitangulie kwenda nyumbani, yeye anasubiri kupiga kura ya rais nani? Rais Kikwete. Kwa hiyo mimi nikatangulia nyumbani mwezi wa 6, nikakaa kule. Baada ya miezi mitatu nikamuuliza vipi hiyo kura, akasema kura imeahirishwa, nasubiri mpaka mwezi wa 12. Ilipofika mwezi wa 12, bwana akaamua kunitumia talaka bila kosa wala sababu. Kwa hiyo mimi nikakaa kule, nikakuta sina huduma wala nini, na watoto kule nimetelekezwa. Nilipotelekezwa na watoto, baadaye mimi nikaamua kwenda ustawi wa jamii kule kule Songea. Nilipoenda kule ustawi wa jamii Songea, akaniambia huyo bwana yuko wapi? Nikamwambia bwana yuko Dar es Salaam. Mimi kanidanganya kwamba nitangulie nyumbani, afu matokeo yake yeye akabaki kule akiniambia kwamba yeye anasubiri kupiga kura. Kura imepita, kurudi hajarudi, baadaye kanitumia talaka na huku watoto hawana huduma yoyote.
Kwa hiyo alienda kuchagua yule mwaka 2005
2005 uchaguzi wa Kikwete.
wa Jakaya ule mzee Kikwete, maisha bora kwa kila Mtanzania.
Ndio.
Sawa.
Baadaye mimi nilipoenda kule ustawi wa jamii wakaniambia kwamba yuko wapi? Nikamwambia yuko Dar es Salaam. Akaniambia una uwezo wa kwenda Dar es Salaam? Nikamwambia ndio, nina uwezo wa kwenda Dar es Salaam. Wakaniambia sawa, nenda Dar es Salaam ustawi wa jamii, nenda mkaliongea hilo swala. Nilipofika hapa nikaenda ustawi wa jamii pale nani Magomeni, nikachukua barua nikampelekea kwa mjumbe, akaitwa. Alipoitwa kuulizwa kwa nini umemwacha mke wako, akasema nimeamua tu kumwacha. Una sababu gani? Akasema sina sababu yoyote, nimemchoka. Baadaye mimi nikaendesha lile swala, akahukumiwa kwamba ahudumie watoto. Bwana huyu hakutaka kuhudumia mtoto hata mmoja. Akasema nitahudumia kwa kadiri ninavyoweza. Na ni kweli huyu bwana hakuhudumia mtoto toka siku hiyo tumetoka pale, wakaniambia nikafungue kesi mahakamani. Sasa mimi kutokana na kwamba maisha yangu yalikuwa ni ya kuyumbayumba, sina pa kulala, sina pa kwenda. Kwa hiyo nikaona lile swala la kwenda mahakamani mimi kwangu litakuwa gumu, bora nipambane tu mimi mwenyewe kivyangu. Ni kweli nikapambana kivyangu, nikaingia kwenye bonde la mto Mbezi, nikaanza kulima mboga mboga. Nilipoanza kulima mboga mboga, baada ya miaka miwili nikanunua kiwanja. Kile kiwanja nikafanikiwa kujenga nyumba ya matope. Nilipojenga nyumba ya matope nikawa nakaa na wanangu pamoja, mmoja wapo kule pale ni mtoto wa tatu.
Haya, mtoto yuko wapi? Kama ni mdogo sana ana haki zake, kama ni mkubwa simama. Mdada, wewe njoo bwana, kaa pale kwa mama. Wewe mkubwa kabisa.
Basi tukawa tunalima mboga mboga huku tukiendelea na maisha yetu. Bwana huyu akakaa ndani ya miaka mitatu akarudi tena pale 2008 kwenye kile kibanda nilichojenga.
Kwenye kibanda ulichokijenga wewe.
Bwana huyu akarudi. Aliporudi akaniambia kwamba naomba unisamee mke wangu, mimi ule ulikuwa ni ujana tu, naomba unisamee, sitarudia tena mambo yale. Naomba tuendelee tena kuishi. Basi mimi nikamsamee. Nilipomsamee akarudi pale akakaa. Amekaa akasema, mimi hapa naona sipaelewi elewi, kwanza ndugu zako naona wananitazama, kwa hiyo mimi sitaweza kukaa hapa. Cha msingi na mfereji hapa tuhame. Wakati watoto hao mimi nimeshaanzisha shule ya msingi. Akasema hapa tuhame. Tukahamia wapi? Ubungo. Tulipohamia Ubungo kule mimi nikamweka mtu kukaa pale kwenye kile kibanda. Akawa anakaa pale kwenye kile kibanda, baadaye akaniambia kwamba kile kibanda tukiuze. Ni kweli mimi kile kibanda nikakiuza. Nilipokiuza nikawa na hati yangu ya kuuza pale kibanda. Tukawa tumekaa naye pale. Baadaye nikachukua ile hati, nikaja tena huku nikamwambiaje basi kama ndio hivyo hii hela tusiitumie, bali tukanunue tena kiwanja kingine. Tulipofika huku tukanunua tena kiwanja kingine ambacho kiliandikwa jina la mtoto Maulidi Ismaili, ambapo ni kaka yake huyu. Tukaja huku, tukaja tukajenga kile kiwanja. Tulipojenga kile kiwanja, huyu bwana ilipofika mwaka 2019, bwana huyu akaanza kuleta mgogoro pale nyumbani. Akaanza kuwaletaleta madalali nini wanazunguka zunguka pale nyumbani. Sasa mimi nikamuuliza, wewe kwa nini unaleta hawa madalali? Sasa unataka ukae hapa maisha? Hapa inabidi tuondoke. Nikamwambia tuondoke tuende wapi?
Na hapa tushafika nyumbani, mimi siwezi kutoka kwenda kokote. Unaona? Bwana huyu nilipomwambia vile akaanza kuingia kinyongo. Pale alikuwa akitoa hela yake, mwanzo alikuwa anatoaga shilingi 5,000, 6,000 kwa kula. Mwisho wa siku akawa anapunguza 5,000, akaanza 4,000, 4,000 akafika 3,000. 3,000 siku moja akanipa shilingi 5,000. 5,000 ile mimi nikamwambia humu ndani hakuna kitu chochote. Mimi ninachoomba hii 5,000 mimi nifanye nini? Niitumie yote. Bwana huyu akanyamaza tu kimya, hakunijibu chochote. Mimi nilichokifanya nikachukua ile 5,000 nikaitumia yote. Kesho yake asubuhi alipoamka, baada ya kuacha tena 3,000 akaacha 2,000. Unaona? Sasa nikamuulizaje, hii 2,000 unayoiacha ina maana kwamba hii ndio inatosha matumizi? Wewe hela nyingine si ulitumia yote jana? Nikamwambia sawa, nilitumia yote jana. Ina maana wewe hii hela unayoiacha shilingi 3,000 ndio inatosha kulisha familia hii yote? Mbona mimi unaona kama unanibebesha mzigo? Hata kama ndio nafanya biashara zangu, lakini sio kwamba biashara hii mimi ndio nifanye kazi ya kulishia familia, kitu ambacho hakipo. Basi toka siku hiyo nilipomwambia vile, hakutaka kunisikia wala kurekebisha mambo yake, akawa anaendelea hivyo hivyo. Mwisho wa siku akawa anatoa ile 3,000, akaanza kutoa tena 2,000. Mwaka mzima akawa anatoa shilingi 2,000. Mimi siku moja nikakasirika, hapo nikamwambiaje, basi kama ndio hivi naomba uchukue hii 2,000 nenda kanunue chakula. Yeye akachukua ile 2,000 akaingiza mfukoni akaondoka. Aliporudi jioni akajua kwamba atakuta chakula kama kawaida yake nimemwekea. Mimi siku hiyo kweli sikuweka chakula, nikamwambia ni liwalo na liwe. Mimi kwa kweli kuanzia leo sita tena weka chakula. Nikachukua ile 2,000 yake, yeye mwenyewe 2,000 yake kabeba, na aliporudi kaja pale anajua kabisa kwamba nitakuta chakula pale, yule chuma ulete kaweka. Mimi nilichokifanya nikaenda kulala na huyu tena binti yangu nikamwambiaje, yani hapa leo hamna kumwekea baba yenu chakula. Kweli tukaingia ndani kulala. Tukaingia ndani kulala, bwana kafika pale hakuniuliza, akanyamaza tu kimya. Aliponyamaza kimya akavuta shuka akalala. Kesho yake asubuhi mimi nimeondoka zangu sokoni naenda kununua biashara zangu, akamwita huyu mtoto wake. Akamwambia Fatuma, kwani ina maana nyinyi hapo leo ndani mpo hamjala? Fatuma akamwambia bwana baba, sisi mama alituambia tusikuwekee chakula. Akamwambia sasa kuanzia leo wewe Fatuma nakwambia hivi, mama yako huyu anapokufundisha usimfuatishe. Wewe nao usiende kufanya upumbavu anayefanya mama yako, kwa sababu mama yako anadiriki kuninyima mimi chakula, na wewe ukiolewa nenda kamnyime mume wako chakula.
Na rekodi akianza kudano na rekodi.
Sawa Fatuma? Basi Fatuma akarudi akaja pale gengeni kwangu ninapouza genge, akaniambia mama, baba akasema hii tabia tulioifanya jana na mimi nikiolewa nikamnyime mume wangu chakula. Unaona? Sasa tulipotoka pale bwana huyu akasusa kuacha hata hiyo 2,000 ndani ya miezi mitatu, na pale nyumbani hata kama tulikuwa tukimwekea tena chakula tu kwa huruma tu, akawa tena hali ndani ya miezi mitatu. Baadaye mimi nikaanza kuumwa. Nilipoumwa nikamwambia bwana yeye, mimi naumwa. Hakunijali, hakunisikia, hakunikohoa. Mimi nikawa napelekwa hospitali na hawa watoto ikiwemo pamoja na dada yake huyu, napelekwa hospitali. Mwisho wa siku watoto wakaona wameshindwa kuniuguza, wakampigia simu babu yao Songea. Babu yao akasema kwamba kama ndio hivyo basi wewe nani mtoto wangu huyo mkubwa, akamwambia mchukue mama yako mpeleke kwa dada yako ambaye ni mtoto wa dada yangu. Nikaenda kukaa Tegeta ndani ya wiki mbili. Bwana huyu hakuniuliza naumwa nimeamkaje, wala ninaendeleaje, wala nimetibiwaje. Alinyamaza kimya. Baadaye mimi nikakaa kule nikajiona kama ni afadhali. Sasa nikasema watoto wangu mimi kuwaacha pale peke yake haitawezekana, ngoja nirudi. Nikarudi huku bado ninajisikia vibaya baya. Nikaja pale nikakaa. Baadaye jirani akanipigia, akaniita wakati natoka tena hospitali kuendelea kujicheki. Jirani akaniita, akaniambia dada, kwani kuna nini huko kwenu? Nikamwambia mimi sijui. Akasema mimi naomba tu unihakikishie kwani kuna nini? Nikamwambia bwana, mimi sijui chochote. Akasema umefanya nini yule mzee? Nikamwambia mimi sijafanya kitu chochote. Akaniambia hivi, naomba tu nikwambie ukweli. Mume wako kachukua hati za watoto wako ambazo ni vyeti vya kuzaliwa vyote vitano kachukua. Kachukua hati ya kiwanja, kachukua kaenda kuficha kwetu. Sasa mimi kama mwanamke, iko siku huyu mume wangu anaweza akapatwa na lolote, ndugu zake watajua kwamba zile hati ni za kwake, kitu ambacho sicho. Hebu muulize vizuri mume wako. Mimi wakati nimetoka kule sijui kinachoendelea, nikarudi ndani nikaa sielewani naye, maana kila nikimsemesha mwenzangu anajua nijibu, anajua mwenyewe. Mimi sikumsemesha chochote. Nikamwacha nikamwitia kwa mjumbe wake ambaye ni rafiki yake kipenzi, ni mjumbe Salehe, yupo hapo kata Kwembe. Baadaye nilipomuita mjumbe Salehe nikamwambia hivi, mjumbe Salehe, naomba niulizie mwenzio, kachukua hati zangu ndani za kiwanja, kachukua vyeti vya wanangu vya kuzaliwa, ameenda kuficha. Naomba mumuulize kwa nini kaficha hivi vyeti. Alipoitwa kuuliza akasema sina shida ya kuongea na huyu mwanamke, kwanza sina shida naye. Na kuanzia saa hizi kwanza mimi pale nataka kile kiwanja niuze, Tugawane tu, kila mmoja achukue chake. Mjomba Salehe akamjibu akamwambia hivi, wewe unapotaka kuuza kiwanja wale watoto unapeleka wapi? Mimi nikamwambia hivi, Mjomba Salehe, hapo hapo unapoongea, kabla hujaongea chochote, kile kiwanja ni mali ya kwangu mwenyewe, ambapo niliuza mboga Makongo Juu, nikaja kujenga nyumba yangu ya matope. Baadaye akanishawishi kwamba tuuze, na kweli nikauza, nikaja kununua malamba mawili, napo nikanunua nikaandika jina la mtoto. Leo hii tumejenga, bwana huyu anataka kile kiwanja tuuze. Sasa tunagawana vipi na wakati mimi pale na watoto? Basi akaniambia kama ndio hivyo, ita kikao cha ndugu. Mimi nikaita kikao cha ndugu. Bwana huyu akawazuia ndugu zake wote, akasema naomba asikanyage mtu yoyote. Kwanza huyu mwanamke nilioa mimi mwenyewe, tabia zake nazijua na sitaki kuona mtu yoyote anakuja. Ni kweli ndugu zake hakukanyaga hata mmoja. Baada ya muda kadhaa, mimi nikaona zile kero zinazidi, nikamwambia bwana, kama ndo maisha yenyewe ndo haya, bora tu kila mmoja afe kivyake. Ni kweli akaniambia kama ndo hivyo twende BAKWATA. Ni kweli tukaenda BAKWATA, tukafika kule kusimulia. Bwana alipoulizwa kusimulia, niliposimulia mimi akaulizwa akamwambia ndio ni kweli, ndio kweli. Kwa nini unanyima matumizi watoto? Hata kama mmegombana nyinyi wenyewe, ina maana muwanyime na watoto wale nao wafe njaa? Akasema haya yote ni mauzi tu, nimeamua tu nisiwape chochote. Baadaye wakasema kama ndio hivyo basi wewe baba, haya mambo unayoyafanya sio mazuri. Huyu mama angekupa kama ni msichana mpaka saizi angekuwa sio mke wako tena. Cha msingi na mfereji, nenda nyumbani mkayamalize. Ni kweli tukarudi nyumbani. Na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, hili jua linalowaka, nilisimama nikakaa chini, nikapiga magoti ndani, nikamwambia mume wangu, naomba unisamehe. Kama nimekukosea naomba nisamehe. Tufanye yameisha, kwa sababu saizi umri tuliofikia ni umri mkubwa ambapo kila mmoja atatucheka. Akasema ah, hakunijibu chochote, akanyamaza kimya. Nikamshika tena miguu, nikapiga magoti, nikamwambia naomba unisamehe kama nimekukosea. Naomba unisamehe, tufanye yameisha. Sababu saizi tuna watoto watano na wajukuu wawili. Leo hii tukaanza tena kufarakana tena. Mbona vitu vingine ambavyo ni vya aibu? Basi bwana huyo akaa hataki kuniongelesha kitu chochote, akanipiga teke nikadondoka. Nilipodondoka, ilipofika siku nyingine tena kwenda kuripoti kule BAKWATA, nikaja kule nikawasimulia. Nilipowasimulia akasema huyu ananilazimisha kumsamehe. Mimi sitaki kumsamehe wala nini, cha msingi na mfereji nimempa talaka yake. Mimi ile talaka nikaichukua kwanza siku ile leo nipa nikaichana nikaitia jikoni. Nilipofika pale akaniambia talaka ile iko wapi? Nikamwambia mimi talaka nilipewa, lakini bwana huyu alivyonipa nimeitia jikoni. Cha msingi na mfereji bwana huyu akasemaje, talaka nyingine hii hapa nampa, sina shida naye. BAKWATA akasema kama ndio hivyo basi umekosea kuandika, karekebishe. Ni kweli akairekebisha ile talaka. BAKWATA wakagonga muhuri wakamwambia mkabidhi. Kweli ile karatasi mimi nikaipewa ile karatasi ya talaka.
Kwenye cha msingi na cha mfereji.
Cha msingi na mfereji, bwana huyu baada ya miezi mitatu alikwenda tena pale BAKWATA kwenda kudai kwamba tumechuma. Tumechuma nini? Akasema tumechuma nyumba. Ile nyumba akamuuliza una hati ya manunuzi? Akasema mimi ile nyumba hatuna hati nayo, lakini tuna hati ya manunuzi ya kiwanja. Manunuzi ya kiwanja hati unayo? Ndio. Kufika pale anaenda kuleta hati ambayo ameiandika jina lake na jina langu. Akaniuliza, mama wewe nayo una hati? Nikamwambia ndio ninayo. Nikaitoa, nikawapa. Wale mabaraza nani, baraza la BAKWATA akasema kwamba mbona hii karatasi zina Ilikuwa mwaka 2023.
Mwaka gani?
Ilikuwa mwezi wa 3 tarehe 20, ilikuwa mwezi wa 5. Yaani baada ya miezi mitatu toka tarehe mwezi wa 5.
Ikawaje?
Akasema kwamba mbona hii karatasi hii iko tofauti na hii, lakini ukubwa wa kiwanja, wauzaji wa kiwanja, mashahidi ni wale wale. Hii karatasi imekaaje kaaje? Bwana huyu akasema hii ndio tumenunua wote. Akasema kama ndio hivyo basi mlete shahidi. Shahidi akaitwa Hussein Kidege. Alipokuja pale akaulizwa, hawa mabwana unawajua? Akasema ndio nawajua. Unawajua kivipi? Akasema huyu bwana nilikuwa nafanya naye kazi Sinza. Kwa hiyo akaniambia kwamba mke wake ana hela ya kununulia kiwanja kwa ajili ya watoto wake. Ni kweli huyu bwana nilimchukua toka Ubungo nikaja naye huku tukaenda kununua kile kiwanja, na aliniambia kwamba hela hii amepewa na mke wake. Na ni kweli kile karatasi imefika mpaka haijauzwa, ila bwana huyu juzi Jumanne kanipeleka serikali ya mtaa kwenda kunishtaki kwamba mimi nang'ang'ania kukaa pale nyumbani.
Ah, nyumba imeuzwa haijauzwa? Mmeachana?
Tumeachana ndani ya miaka 4 sijui 3 sasa hivi toka 2023 21.
Haya, hoja yako ni kwamba nini anataka kawafukuza kwenye nyumba ambayo mlikuwa mnaishi?
Kwenye nyumba hatujafukuzwa. Bwana huyu katelekeza wale watoto hawahudumii, na pale pale anatoka hapa anataka ile nyumba iuzwe, hali ya kuwa mimi wale watoto wanasoma wengine wadogo.
Haya, mpe maiki.
Baba, mbona mkali hivyo? Yani ndo atoke yani. Hapo hapo yani hata na sisi hatujaenda mbali. Kwa mkono yani kwamba watoto watano mmeoa baba, umezaa. Na wengine wakubwa hao pengine na wenyewe wana watoto. Yaani kabla hujaanza kuzungumza tu umepiga mkono hivi. Huko nyumbani kukoje babangu? Ananyosha na mkono hivi. Haya.
Asante ndugu mheshimiwa mkuu wa wilaya. Mimi kwa jina naitwa Ismail Runje, mkazi wa Kingazi A. Na mimi kwa jina naitwa Ismail Runje, mkazi wa Kingazi A, na huyu hapa ni mtaraka wangu, alikuwa mke wangu. Lakini kwa haya yote ambayo mwanzo amezungumza, mimi kwa kweli sitoweza kufika isipokuwa naanzia pale ambapo mgogoro wetu ulipo kwa sasa. Mara baada ya kutengana ndipo mgogoro wetu sisi ndio tunaoendelea nao sasa. Sisi mara baada ya kutengana kupitia BAKWATA miezi mitatu tulipewa tukae nyumbani kisha turudi tena pale. Tuliporudi tena pale tukabidi tuulizwe, mama umekuja na nini leo? Mama akasema mimi msimamo wangu ule ule, kwa hiyo hakuna nilichokuja nacho kingine kipya. Baba umekuja na nini leo? Nikamwambia mimi nimekuja na mambo mawili. Jambo la kwanza, huyu mama tumetengana, lakini tumechuma naye sisi mali ya kibanda chetu tumejenga pamoja na kununua pamoja, pamoja na rasilimali watoto ambao tumezaa nao watoto watano, sisi wote kwa pamoja. Sasa mimi nataka nijue nini hatima ya mali hizo katika matumizi yake, ikiwa kila mmoja na haki katika mali zile kwa pamoja. Kwa hiyo shauri lile liliendeshwa mara tatu pale, kisha likatolewa hukumu.
Na pale wametoa hukumu gani?
Hukumu ya sisi tuuze tugawane, mimi nichukue watoto wangu nikawapeleke ambako ninakoishi.
Watoto wako wana umri wa miaka mingapi?
Watoto wana umri tofauti tofauti, kwa sababu mdogo kabisa ana miaka mingapi?
Mdogo kabisa ana miaka mingapi?
Mdogo kabisa yuko form 2 na mwenzie anayemfuata yuko 6 anamaliza mwakani.
Anasema muangalie mama hata alipokasirika alikaniangalia mimi, ananiangalia kwa hasira mpaka. Kwa hiyo wanao mdogo kabisa anasoma form 2.
Yeye yuko form 2 na mwingine dada yake anamfuata mwakani.
Haya, mara ya mwisho umemlipia ada, yani hata uniform na chakula lini?
Wakirudi likizo, mimi wanakuja nyumbani, kila mmoja anasema shida yake na nampa kile ambacho yeye anataka. Wanarudi shuleni kwa sababu wanakaa huko.
Sasa wale watoto mkiuza nyumba.
Wao ndo baba yao, mimi najua kwa kuwaweka.
Baba, kaka, we ni kaka. Kaka umeoa?
Mimi sijaoa bado.
Una mama yetu mwingine unaishi naye?
Hapana, niko kwenye mpango huo.
Uko kwenye mpango huo? Huwezi kusema hapa kama yupo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.